Hivi wewe Baraka, haya ndo maisha gani umeamua labda kuyaishi labda? Ha? Yaani umeona itoshi, unatoka nje unaota jua, unachoka, unaingia ndani, unarudi tena kuota jua, umekuwa mjusi. Ha?
Njumalia, uchoke kuongea. Utaki kumuona mtu amekaa na amani. Kwa hiyo sasa nataka kuanza kunipangia huku ndani kwangu niishi namna gani? Aya, nitoke nje nirudi ndani. Kuna siku umekosa chakula huku ndani? Au kuna shida yote nimeshindwa kutatua humu kama mwanaume? Hebu niache. Sitaki usumbufu.
Baraka, hivi Ni kazi gani unafanya labda? Manake sielewi kuna kazi gani unaifanya. Na kuona una hela, lakini sielewi ni kazi gani unafanya. Hivi usalama maisha yangu labda ni vipi? Maana kuna leo na kesho nitakuja kubebwa hapa nikapelekwa polisi. Sijui naishi na jambazi humu ndani, sijui naishi na mtu wa namna gani. Vipi kuhusu usalama wa maisha yangu mimi? Ha? Nataka kujua.
Sijawahi kukupiga. Ila unapoelekea nitakupiga.
Na safari hii naona kama utanipiga. Naona utanipiga. Na ndio ninachokitaka sasa. Baraka, kuna wakati unapaswa kunisikiliza pia mimi. Mimi ni mkeo. Mimi na wewe ni wanandoa. Unachokifanya kwenu nakiona, sio kwamba sikitambui, navitambua sana. Kuna vitu vikubwa sana unafanya nyumbani kwenu. Unajenga na vitu vyote hivyo navijua. Mama yangu hana choo anachokitumia kwa sasa. Choo anachokitumia kinakaribia kuanguka na kile choo ni cha udongo. Atakapoangukiwa na choo, mimi sijui nitakuwa wapi. Unapaswa kufanya hivi Baraka. Utakapojenga nyumbani kwenu choo, basi na nyumbani kwetu ujenge bafu. Haya ndio maisha ya wanandoa. Kwa wakati huu ambao wazazi wangu hawana choo, unapaswa kufanya kitu kama hicho. Sijui kama unanielewa mume wangu. Sikupangi chochote kuhusu pesa zako, lakini tukiwa kama wanandoa tujue tunafanya nini au unafanya nini. Utaona kama nakufuatilia sana, lakini mimi ni mke wako tu na bado nitatakiwa kujua kila unachokifanya. Na hata leo kikitokea kitu kibaya, Baraka, usalama wa maisha yako uko pia mikononi mwangu. Napaswa kufahamu.
Anatarajo iwe kila bakia lokonya. Menga jo kiasha mimi ndo kila matita. Oyewe naitangwa engangi nyina tolo kidongo iti. Ada ngisho tembo kuito yi.
Baraka, tabala nguruna. Tabala enguruna. Baikite nikinda yote watu na joboroi. Arahubi kinda yote gwe wakin. Me lazima dua wiki loto ita damu tena gwe, si ndio eh? Kwa hiyo aikitiari mia inewei ajo haita yote ngajoboroi. Acha madharau Baraka. Acha madharau mume wangu. Hatuendi hivyo. Ha? Hatuendi hivyo. Hautatoboa. Acha nikwambie kabisa. Kwa haya maisha kwa hivi hutatoboa.
Unaongea sana. Na wanaume huwa hatutaki kelele.
Naongea sana na wanaume hawatakagi kelele. Hata kwa kukutana na mwanaume ambaye kama wewe usiyesikia bado nisiongee, maana hamtaki kelele. Iko hivi. Sawa. Acha ninyamaze nisiongee, maana wanaume wapendagi kelele. Wanaume wapendagi kelele. Endelea kuota jua kama mjusi.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, Sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki.
Pato. Pato. Acha madharau Pato. Yaani nakuita ina maana unisikie au haujisikii kuitika.
Unajua tatizo hata sio kukusikia. Yaani nawaza hata kama nitakusikiliza utaniambia nini? Eh? Yaani ni bora nikae na simu yangu ambayo ina bando inifurahishe kuliko kukaa na wewe.
Nilikuwa nakwambia dadangu amenitafuta, naomba niende nikakae kwake kwa muda. Maki anaumwa, hayuko sawa. Na hamna mtu mwingine anaweza kumsaidia zaidi yangu.
Hamna shida, unaweza ukaenda tu. Hata kama atataka ukae mwaka mzima huko, wewe kaa tu. Utakuwa kuko sawa.
Sasa mume wangu, hata kama nimekuomba ndo uniruhusu kirahisi namna hiyo. Yaani kama vile unanifukuza.
Unajua Kamila ni mtu wa ajabu sana. Yaani umeomba unataka kwenda, nimekuruhusu. Alafu sasa hivi tena unaanza tu bishane bishane. Au unataka nikunyime ili unione mimi ni mbaya, si ndivyo? Nimekuruhusu, nimekwambia nenda. Hata kama atasema ukae mwaka mzima ili uendelee kumsaidia, wewe kaa tu. Kila kitu kitakuwa poa tu, wala hakuna shida yoyote.
Lakini Pato,
Kamila, hebu naomba usinichoshe. Sawa? Alafu niko busy sana, kuna vitu nafanya vya msingi kuliko hata maneno yako unayozungumza wewe.
haya sasa hivi natoka naenda kwa rafiki yangu. So narudi hapa tena tunaanza kuulizana sijui ulikuwa wapi, sijui nini, sitaki. Yaani kuwa na kumbukumbu.
Wewe nenda popote bana. Kwa sababu hakuna ninachofaidi sasa kutoka kwako. Najichosha tu. Nimetumia vitu vyangu vile, hakuna matokeo yote yaliyotokea huko. Sasa ya kazi gani? Wewe kazurure unapotaka kwenda, nenda.
Sasa Pato, ushaona wapi matokeo ya haraka namna hiyo?
Wewe hujui unachokiongea wewe. Ile inaitwa okoa jahazi. Nimejitutumua, nimekwenda kuchukua vyote kwa pamoja, nikajioverdose. Afu hakuna kilichotokea.
Kwa hiyo kumbe unajua kabisa unafanya hivyo ili kujiokoa. Ila ukiambiwa kwenda hospitali ndo hautaki.
Afu usinijibujibu unavyotaka wewe. Nitakumamatua makofi sasa hivi. Maana toka nimekuoa sijawahi kukumamatua makofi hata siku moja. Na ninamaanisha. Hebu nitolee sura yako mbaya hapa.
Ndo natoka hivyo.
Wewe nenda bana, usinitishie, maana ushazoea kuzurura zurura ovyo tu. Hakuna faida yote naipata kutoka kwako.
Wewe acha tu shoga yangu. Hivi unajua nilitembea? Unajua leo za vyombo? Yaani nyumba hadi nyumba nilitembea. Yaani nilitembea nikafika sehemu sijui hata nilipo. Sema akatokea tu mkaka mmoja akanisaidia. Shida sasa nilikuwa sijui jina la yule mchungaji. Kwa hiyo ikawa ngumu kumpata, maana wanasema kule wachungaji ni wengi.
Aisee, pole shoga yangu. Yaani maki ile siku mwenyewe nimekuja hapa nimeshangaa. Nikasema mama Kijacho kaenda wapi? Sema nikawa nimemuuliza huyo dada yenu wa kazi akasema hajui ulipoelekea.
Hivi Kamila naanzaje kumwambia? Yaani naambia tu nilipoenda kweli. Nataka nizue balaa lingine. Maana hata yule kaka alivyonileta hapa, yaani niligombezwa na mume wangu, lakini sikusema hata nilipoenda.
Haya shoga yangu, tuachane na hayo. Mimi mwenzie ile siku nilikuja maki nilikuwa nimetoka zangu hospitali.
Yaani wewe naye kila siku hospitali. So ushaenda kupima wewe?
Nilienda kujihakikishia majibu yangu shoga yangu. Maki ile siku nilienda hospitali nyingine.
Lakini nashukuru Mungu majibu yamekuja yale yale. Maki unajua usiporudia rudia hivi unaweza ukajikuta una matatizo na hujijui.
Shoga yangu uko sawa, tatizo liko kwa mume wako. Yaani ndio anatakiwa aende hospitalini.
Pato kichwa kigumu. Sema leo amenishangaza.
Amekushangaza na nini tena?
Si nimemwambia ile swala lako la mimi kuja kukaa huku.
Amesemaje?
Amekubali shoga yangu, japo nimemdanganya. Yaani imebidi tu nimwambie naenda kwa dadangu kumsaidia maana anaumwa. Ila amekubali haraka, unajua hadi nimeshangaa eh. Yaani ni kama vile amenichoka Pato. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, mimi nitakuja nikae huku kama nilivyomwambia.
Shoga yangu kwa hilo tu nafurahi. Yaani hata sijui nikwambie nimefurahi kiasi gani. Maana huku ndani ni sina amani, sina furaha aina yoyote. Mume wangu ndio ana hasira, dada kazi kiburi. Bora hata udugu wangu uje tu nitapata furaha na amani.
Pole shoga yangu, mimi nitakuja ila ndio hivyo sitakaa muda mrefu. Mimi ukishajifungua tu nikakutunza tunza kidogo narudi kwangu.
Wewe naye, kwani mimi nikwambia utakaa milele hapa?
Naelewa, ila tu nimekupa taarifa mapema.
Kwani umwambie mume wako unakaa muda gani?
Hivi unadhani basi hata tumeongea tukaelewana? Yaani Pato ni kama sijui amekurupuka, sijui ndo kanichoka kweli. Yeye kaniambia we nenda huko hata ukaa mwaka utajijua mwenyewe. Kwa mimi nitakuja tutakaa hivyo, nikiona ushakaa sawa mimi nitarudi kwangu.
Haya bana, mimi nachoshukuru tu hicho kwa kuwa umeridhia umekuja. Maana wewe ndio furaha yangu kwa sasa hivi. Yaani jambo langu unalibeba kama la kwako vile. Ndio maana nakupenda sana udugu wangu. Kwani wewe ndio umekuja mazima au ndio unaondoka tena?
Wala hata shoga yangu, mimi leo nimekuja tu kukupa taarifa. Ila siku nikiwa nakuja rasmi nitakupa taarifa mapema.
Basi sawa, nikashangaa hata huna mabegi.
Brayden yupo?
Hayupo, ameenda kazini.
Ah, kwa hiyo ila ushampa taarifa kama anakuja.
Shoga yangu hilo swala niachie mimi. Mimi nitamaliza kila kitu. Wewe Husna. Nilishakwambia usimwandalie mume wangu chakula.
Madam, ulikuwa umelala, nikaona nisikusumbue, nikaona nimwandalie bosi chakula.
Nilishakwambia usimwandalie mume wangu chakula, nitamwandalia mwenyewe. Hivi mbona wewe sio muelewa hivyo? Nishakwambia sitaki uwe na mazoea na mume wangu.
Labda wewe umeniwazia vibaya tu, ila mi nafanya hivi kwa sababu natimiza jukumu langu la kazi na si vinginevyo.
Hem, nisikilizeni. Sitaki kusikia hizi drama zenu hapa. Sawa? Husna akiniandalia chakula kuna shida gani? Wewe ulikuwa umelala ndani kule. Wewe ulikuwa umelala ndo maana ameniandalia. Maana yake amekusaidia. Hapo kuna shida?
Lakini mume wangu, jukumu la kuandalia chakula si jukumu langu. Hata kama umemleta hapa nisaidie, yeye atakuwa afanye hizo kazi nyingine, lakini wewe ni jukumu langu mimi.
Kama ulikuwa unataka hivyo, wakati mumeo anakuja nyumbani, unatakiwa utoke huko chumbani uje uniandalie mimi chakula. Sasa kama umelala mimi nifanyaje? Nimerudi wewe umelala, Husna ndo akaniandalia chakula. Na ni sawa kabisa kwa sababu ulikuwa umelala. Nenda tu kaendelee kupumzika. Husna, kaniletee maji.
Yaani bado unamtuma tena maji. Wewe Husna usiende, nitaenda kumletea mume wangu maji mwenyewe. Mume wangu lakini unaona Husna jinsi alivyo. Yaani nimwambia siende kuleta maji lakini ameenda. Na akileta maji usije ukanywa, mimi nitaenda kukuletea mwenyewe.
Bosi, karibu.
Asante sana Husna.
Mume wangu usinywe maji, nitaenda kuleta mengine.
Sasa nisinywe maji wakati tayari Husna nishamtuma na ameleta.
Mume wangu unatakiwa unisikilize, mimi ni mke wako.
Haya, kalete. Na kalete sasa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani? Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani? Uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu.
King'ang'a, umeanza kunisumbua tena. Unatakaga nini wewe?
Echina, nikajua hata umenimisi. Muda mrefu hatujaonana Echina.
Hivi kwa akili yako mimi naweza nikakumisi wewe usiojielewa?
Echina, ni swala la muda. Kuna kipindi itafika utaanza kunimisi sana. Echina, mimi nilikuwa nimetoka kidogo kwa masuala ya huduma. Ndio nimerudi leo. Nikasema nikutafute, nikuone, alafu mambo mengine yaendelee. Vipi lakini kuhusu yule mama mwenye mimba? Kuna kufanya kazi anaendeleaje? Maana ni muda.
Ungeenda kumuuliza mwenyewe. Mimi nijua anaendeleaje, mimi nimekuwa kijumbe chako. Wewe mshenzi nini?
Okay, China, tuacha nayo. Lakini hujasikia akiniulizia. Maana tangu nilipoondoka hata sipatikani.
Wewe unajiheshimu wewe. Kichwa kikubwa kimejaa tu makamasi, akili huna.
Echina, kichwa changu ni kidogo lakini tazama mtoto. Mwendo wake kama nguva katikati ya bahari.
Recho, masuala ya mke wangu mimi naomba uachane nayo, sababu mimi nishakwambia niko tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yako tu Recho.
Pato, unajua nimekaa nimefikiria kwa vitu tulivyoviongea, lakini naamini kwa baadaye inaweza ikatuletea matatizo, kwa sababu wewe sasa hivi unaishi na mke wako.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kile pale nipo nacho ni kama kinyago tu ambacho kimeshindwa hata kunitisha mimi. Recho, mwanaume anapohitaji jambo yupo tayari kufanya kitu chochote kile ili tu apate kile anachokitaka. Nafanya hivi ni kwa sababu natafuta furaha yangu, na unafahamu furaha yangu mimi ni wewe hapa. Nipo tayari kufanya chochote kile, muda wowote na saa yoyote ile. Ikitokea ukaniambia tu unataka nihame pale ninapoishi, mimi nipo tayari kumwacha yule mwanamke. Nipo tayari kuondoka pale na niishi pale ambapo napataka wewe.
Pato, unataka kumaanisha kwamba unataka kuondoka nyumbani kwako uje uishi na mimi? Unahisi jamii itanichukuliaje mimi? Kwamba nionekane natembea na mume wa mtu naishi naye, kaacha familia yake kwa ajili yangu? Pato.
Kwa hiyo unazungumzia kuhusu jamii. Jamii inajua nini kuhusiana na maumivu ambayo nayapata kwenye moyo wangu? Kama jamii inajua maumivu ninayoyapitia, mbona haijaja kuniombea msamaha? Mbona haijaja kutetea penzi langu kwako? Ina maana mimi nazungumza mimi kama mimi, na ninazungumza hichi kitu na ninakimaanisha. Ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Nimepungukiwa kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Pasina uwepo wako mimi sio kitu chochote kwenye maisha. Nakuomba, hebu wewe relax, tulia. Afu kila kitu mimi nitakiendesha kitakaa safi kabisa. Recho, hebu jaribu kuyasikiliza haya maneno yangu na uyaweke moyoni mwako. Nakupenda sana.
Pato, unatakiwa kutambua kuwa baada ya hapa kuna maisha. Na utambue ni muda gani umewekeza kwa mke wako. Tusiangalie furaha zetu mimi na wewe.
Hiyo furaha unayoizungumzia ni ipi Recho? Kwa sababu mimi sijawahi kupata furaha toka nimeanza kuishi na yule mwanamke. Ni muda mrefu sana sasa umepita. Mwanamke yule hana kizazi. Mimi furaha yangu ni kupata watoto. Kwa muda wote ambao nimekaa naye nimeshindwa kupata mtoto hata mmoja na yeye. Hebu sikiliza Recho. Nimechoka kujificha na nimegundua chaka langu ni hapa. Kule kote nilikuwa napoteza muda wangu tu. Nahitaji kurudi. Nahitaji turudi kama mwanzo. Nimegundua mimi maisha yangu pasina Recho kuwa karibu yangu siwezi kufanya chochote kile. Nakuomba, hebu fanye moyo wako kuwa laini. Ruhusu masikio yako yasikilize maneno yangu ninayozungumza. Afu ruhusu moyo wako uchague, na chaguo lako liwe ni mimi. Nakuomba. Nakupenda sana Recho.
Lakini Pato, bado mimi naogopa.
Usifanye hivyo.
Naogopa Pato, wewe ni mtu wa mtu sasa hivi. Sitakuwa huru na wewe. Haitokaa ikarudi kama mwanzo tulipokuwa huru. Sidhani kama tutaweza tukapata nafasi kama tulivyokuwa tuna nafasi mwanzo.
Nitapambana kuutafuta uhuru wetu zaidi ya Nyerere alivyopambana kuutafuta uhuru wa Tanganyika kwa ajili ya usalama wa penzi langu mimi na wewe.
Unaniahidi vipi kuhusu usalama wangu? Sababu wewe ni mume wa mtu sasa.
Usalama wako uko mikononi mwangu. Usiogope chochote kile, kwa sababu Pato hakuna anachoshinda. Siwezi shindwa kwa ajili yako. Siwezi shindwa kwa ajili ya mwanamke ninayempenda, mwanamke ambaye ananinyima usingizi wangu. Tabasamu basi.
Ni Pato wewe.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi.
Nimesikia amani kubwa sana kwenye moyo wangu na nashukuru kwa kurejea tena kwenye maisha yangu. Sitapoteza tena nafasi na nitafanya vizuri zaidi na kwa ubora wangu wote ambao umetukuka. I love you so much.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi, unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma.